Mayele afichua jambo Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Kalala Mayele amesema kuwa kwa sasa Yanga inaogopwa na mashabiki wengi waliopo nchini DR Congo kutokana na ushindi wa kwanza aliopata nyumbani katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mayele kwa sasa yupo nchini huko akiwasubiria Yanga ambao wataenda kwa ajili ya mchezo wa marudiano dhidi ya TP Mazembe utakaofanyika Aprili 2 mwaka huu kwenye uwanja wa TP Mazembe uliopo Lubumbashi nchini DR Congo. Mayele amesema kwa sasa nchini DR Congo Yanga inaheshimika lakini pia inaogopwa na mashabiki wengi kutokana na ushindi ambao iliupata katika mchezo wa kwanza uliofanyika katika uwanja wa Mkapa, pia kutokana na ubora ambao Yanga imekuwa nao ikionyesha. Na nukuu maneno yake, kwa sasa Yanga inaheshimika sana huku DR Congo. Hiyo ni kutokana na ubora mkubwa ambao timu imezidi kuonesha na ukubwa wa timu kuzidi kuongezeka kila wakati. Ushindi ambao tuliupata dhidi ya TP Mazembe tukiwa Dar es Salaam umezidi kuwafanya mashabiki huku kuihofia zaidi Yanga, huku pia watu wakienda mbali zaidi kwa kuipa nafasi kubwa Yanga kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa pili wa marudiano tukiwa hapa. Kikubwa sisi kama wachezaji tayari tumejiwekea malengo yetu ambayo yalikuwa ni kuhakikisha tunapata matokeo mazuri katika mchezo huo ili tujihakikishie nafasi ya kuongoza kundi D, kuwaonesha ndugu zetu waliopo huku kuwa tunafanya kazi nzuri ndani ya Yanga, amesema mshambuliaji huyo. Ikumbukwe kuwa katika mchezo uliochezwa Februari 19 mwaka huu katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Yanga iliibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.